Wakenya bado wanatafakari matokeo ya maandamano ya wiki mbili zilizopita ya kupinga nyongeza ya kodi ambayo yalisababisha watu kupoteza maisha, kujeruhiwa na wengine kukamatwa kwa uharibifu mkubwa wa mali. Idadi ya waliofariki kutokana na maandamano hayo imeongezeka hadi 39 huku 361 wakijeruhiwa kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya. Rais William Ruto ameiahidi kuliondoa jeshi barabarani iwapo maandamano hayo yatakuwa ya amani. Maandamano hayo yalianza kama malalamiko ya mtandaoni kuhusu nyongeza ya kodi ya karibu dola bilioni 2.7 katika pendekezo la mswada wa fedha 2024 yamegeuka vuguvugu la kitaifa la kupinga ufisadi na utawala mbaya. Rais Ruto amejitolea kufanya mazungumzo na vijana na ameahidi kupunguzwa kwa bajeti ya usafiri na katika ofisi yake kulingana na matakwa ya baadhi ya waandamanaji. Wanachama wa vuguvugu la vijana wasio na viongozi wamesema hawana imani na rais kutekeleza mipango yake mipya ya kubana matumizi. Maandamano hayo ambayo sasa yameingia wiki ya tatu yalianza kwa kupinga muswada tata wa fedha uliokuwa unapendekeza nyongeza ya ushuru na ambao hatimaye Rais William Ruto aliutupilia mbali kufuatia shinikizo la umma. Lakini maandamano hayo sasa yamechukua sura mpya ambapo raia wanashinikiza rais kujiuzuru pamoja na kulaumu serikali kwa mauaji ya waandamanaji kadhaa wiki iliyopita. Katikati ya mji mkuu wa Nairobi, biashara zilifungwa huku polisi wakikabiliana na waandamanaji. Maandamano pia yamefanyika katika miji ya Pwani na Mombasa na Kisumu magharibi mwa Kenya. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yakiwemo Tume ya Haki za Binadamu nchini Kenya KNCHR yanasema tangu maandamano ya kupinga mswada wa fedha kuanza wiki mbili zilizopita, takriban watu 39 wameuawa na vikosi vya usalama. Baadhi ya waandamanaji waliozungumza na BBC wanasema licha ya kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutupiliwa mbali na rais, bado mambo hayajakaa sawa na wanataka masuala muhimu kama vile kupanda kwa gharama ya maisha yashughulikiwe. Na wanukuu wakisema, "Tumechoka na ufisadi wa serikali hii, tumechoka na uporaji na ubadhilifu wa mali katika serikali hii," alisema Kasamueli MC Oure, mmoja wa vijana wanaoongoza maandamano hayo jijini Nairobi. Oure anaongeza kuwa amerejea tena kwa maandamano kwa sababu wamechoshwa na mauaji ya vijana wenzao. Mjini Mombasa, pwani ya Kenya, mwandamanaji mmoja alisema, "Tumekuja kupigania haki yetu, tumenyanyaswa vya kutosha, vitu vilivyoahidiwa na serikali havijatimizwa mpaka sasa. Viwango vya ukosefu wa ajira vinaendelea kuongezeka huku gharama ya maisha ikizidi kupanda kila uchao." Kutokana na hali hii ya kuvunja moyo, sasa baadhi ya Wakenya walichukizwa na hali yao ya maisha wamegeukia mitandao ya kijamii kuangazia hali ya maisha ya viongozi na wandani wa karibu wa rais. Kumekuwa na taarifa kwamba baadhi ya watu wanatumia maandamano hayo kuvamia biashara za watu. Siku ya Jumatano, serikali ya Kenya imesema wahuni wote waliohusika katika uporaji na uvunjaji wa sheria katika miji ya Nairobi na Mombasa watachukuliwa hatua kali kisheria. Katika taarifa, waziri wa usalama wa ndani wa Kenya Profesa Kindiki Kithure amesema kuna ripoti makundi hayo ya wahuni yanapanga kuendeleza uhalifu na uporaji wa mali Alhamisi wiki hii na kusema kwamba serikali haitaruhusu hilo kutokea. Baada ya kukamilika kwa uchunguzi unaoendelea, serikali inawahakikishia wananchi wapangaji, watekelezaji na wafadhili wa uchomaji moto mkubwa, ujambazi wa kutumia nguvu na makosa mengine ya uhalifu watafikishwa mahakamani, alisema Kindiki.
Swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwa nini bado maandamano yanaendelea licha ya Rais William Ruto kutupia mbali ule mswada tata wa fedha. Mtaalam wa uongozi bora Stella Agara anasema vijana ambao waliandamana kupinga mswada wa fedha hawajaridhika na majibu ya rais, ingawa walifurahia kwamba alikataa kutia saini, wanahisi hajatilia maanani mchango wao katika jamii. Katika hotuba yake kwa taifa Alhamis wiki iliyopita, Rais William Ruto aliwataja vijana hao kuwa wahalifu, jambo ambalo liliwaghadhabisha sana. Bi Agara aidha anasema jambo lingine linalochochea maandamano haya mapya ni kwamba vijana walioshiriki maandamano ya wiki iliyopita wanahisi wahalifu wanatumiwa kusambaratisha maandamano yao. Wanaona mwenendo huo unarudisha nyuma juhudi walizopiga katika maandamano yao ya awali kwa sababu ya watu hao walioletwa kupora na kuharibu miundombinu ya serikali. Kuhusiana na suala la rais kuahidi kuongea na vijana hao wa Gen Z wakati wenyewe wamesema hawana kiongozi wala mwakilishi, Bi Agara anasema Ruto anaposema anataka kukutana nao na wao wanazidi kupaza sauti wakisema hawana viongozi na hawataki kiongozi, inamaanisha anawasikia lakini hataki kusikiliza wanachosema. Sema.